Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Oi, wanasema mziki mzuri lazima uwe na vitu vitatu, yani biti kali, melody kali pamoja na mashairi makali. Huo ndo mziki mzuri. Kuwa na vitu hivyo basi unakuwa mziki mzuri. OSTV bado iko Dodoma na leo imetimba pande fulani hivi kupiga story na mshikaji ambaye ni mtangazaji kutoka Dodoma FM, na tutazungumza naye mengi kujua kadha wa kadha, atatuambia mziki mzuri ni upi, lakini mambo gani ambayo anayafanya. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya YouTube kama OSTV Tanzania, lakini pia asante kwa wewe ambaye tayari umeshatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii OSTV TZ, Twitter, Instagram na Facebook, au vipi? Mimi nipenda kumshukuru pia Director Dante nyuma ya kitakatishi cha picha, lakini pia mimi naitwa D-Star, DSTAR kama neno moja nyuma ya kipaza. Tuungane pamoja kwenda kupiga story na mshikaji anayefahamika kama Ngelangela Benediction. Sawa, tuko live na muhusika mwenyewe tushamfikia huyu hapa, tuko live kupiga naye story au vipi? Kwanza ni aje?
Poa poa mzee.
Mizuka mingi.
Kama kaa.
Mwanya kwa mbali.
Hata sijui pengo hili. Yeah.
Sawa, mimi nafahamika kama D-Star. Waja kule wanataka wanaokutazama wanataka kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Benedict Carlos Ngelangela. Ila wengi wanifahamu kama Benedict Ngelangela katika upande wa majina Ngelangela, Benediction Kiru Mswano Msanulile ni moja kati ya vitu majina yangu yameongezeka ongezeka kutokana na kazi ambayo naifanya.
Majina mengi sana, Mswanu, Mswanulile, Kigogo kabisa. Hii ilikuwaje?
Ili bana, nakumbuka kipindi ambacho anaanza kufanya kutangaza kusikika hewani, wale wapigaji wa simu, yani kuna mmoja alipiga simu, kila akipiga simu ananiambia bwanangu wewe uko yani ni Mswano Mswanulile, yani kwa akawa anakuja ananiita kama jina. Baadaye watu wengine wakipiga simu na wenyewe pia wanaanza kuniita jina hilo hilo. Nakumbuka ilikuwa ni usiku kipindi naanza, unajua tunaanza na vipindi vya usiku, nilianza na kipindi cha usiku. Kwa usiku huo mnene sana ndo likatokea huo Mswano. Nikajikuta napenda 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 na mpaka imekuja kuwa hivyo.
Sawa, hebu turudi nyuma kidogo. Safari yako ya utangazaji ilianzia wapi?
Safari yangu ya utangazaji sijui nianze katika upande upi, lakini safari yangu mimi sio ndefu sana mpaka kufikia hapa. Mimi nilivyomaliza tu sekondari nikaenda kusomea masomo. Nilikuwa napenda na nilikuwa natamani siku moja kuwa mtangazaji, lakini wakati niko chini huko nasoma nilikuwa sijui kama utangazaji wanasomea. Umeona? Nilikuwa nahisi kwamba naweza nikasoma zangu, lakini siku moja mimi nataka kuja kuwa mtangazaji. Baada ya kumaliza sekondari nikatoka nikaenda Arusha. Nikakutana na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Arusha kinaitwa AGTC pale. Sasa wazazi wanataka nikasomee kitu kingine na tayari wameshachukua fomu zao. Umeona sasa mimi kikalize nikawa nakataa. Tena ilikuwa ni cha kwanza kwa nataka kusomea nikasomea ualimu. Process walikuwa wameshazimaliza kabisa. Yani kabisa wameshazimaliza. Kwa inabidi nitoke Arusha niende sehemu fulani, na ilikuwa option ya pili ibidi nikasome Uganda. Umeona? Lakini nikasema bana mimi kitu changu ninachokipenda nimekiona, kumbe hichi kitu watu wanasomea. Umeona, tayari nishakuwa na akili. Kwa hiyo nilienda nikajichukulia fomu mwenyewe. Wakati wanao wanajiandaa mimi kwenda kuanza kupeleka vitu hicho chuo kingine, mimi nikamwambia tayari nimeshaanza chuo, kwa inabidi mlipie. Kwa hiyo ilikuwa ni mtiti kidogo, so nikaanza pale. Kwa baadaye akaja kuelewa. Kwa nikasoma pale Arusha Journalism, Arusha GTC kwa kifupi kinaitwa hivyo. Nikatoka. Mara ya kwanza nakuja nikamaliza mwaka wa kwanza, ibidi nije field. Field mimi nilikosa field. Field ikabidi nije Dodoma. Na niliwafuata tu watu kwa sababu kuna mabinti fulani walipata connection ya Dodoma. So nikaja, afu nikaa sijui nafikia kwenye kituo gani. Ilikuwa kituo fulani hivi. Ilikuwa kimitaa fulani, sitaki kutaja jina. Kwa hiyo mwenzangu mmoja wa kiume alipata pale. So ikabidi niende na mimi kwamba si unajua ile unafuata mkumbo. Jamaa aliniangalia akaniambia, da, wewe huwezi kutangaza, wewe sio mtangazaji kwa kukuangalia.
Aliyekuangalia nani sasa?
Na ni mtangazaji mkubwa tu Dodoma.
Tajie mmoja.
Walikuwa wawili.
Tajie mmoja bana, tuweke wazi bana.
Walikuwa wawili mwanangu barabarani akaniambia, wewe mwanangu kukuangalia tu huwezi. Alafu mwanangu ndo anampigia mapande ile kwa anafanya michezo, jamaa anaitwa Ukuli. Umeona Ukuli Julius. Yeah. Akamwambia kwa kuangalia mwanangu huwezi kuwa mtangazaji. Baada ya hivyo sikuingia hata ndani, nikatoka zangu nikarudi zangu ghetto, kwa tumepanga. Nikapigia simu wale masita, akaniambia sisi tumekubaliwa Dodoma FM. Nikamwambia basi mimi nakuja, mnisubiri njoo. Nikaja nikaomba field hapa, nikakubaliwa, wakanipokea vizuri, nikaondoka. Baada ya miezi mitatu kumaliza, wakaniomba kwamba bana, kama umeshamaliza chuo endelea. Nikasema nikakubali. Alafu baadaye nikakaa wiki, akili yangu ilikuwa inaniambia tu wewe, mimi nataka kusoma, kuendelea kusoma. Kwa baada hapo mimi nikakimbia.
Katoroka.
Nilitoroka. Unaona zile. Siku moja unipigia simu, uko wapi? Niko zangu Iringa, niko nyumbani. Baada ya wiki inayofuata nikaondoka nikaenda zangu chuo nikaunga masomo. Kwa nikabadili nikawa nimeingia kwenye ngazi nyingine. Kwa nikasoma kule, wakanipigia simu, basi kama uko Arusha uko chuoni wewe unaturipotia. Kwa nikawa nawaripotia kule Arusha kidogo kidogo, na ripoti matukio baadhi baadhi. Nakumbuka tukio la kwanza niliripoti Iringa, la pili nikaripoti nikiwa Arusha kule. Kwa nikawa nafanya hivyo. Baadaye nikamaliza ngazi ya diploma, wakaniambia sasa njoo ukimaliza njoo. Kwa nikamaliza nikaja. Kwa sikuja kama field, japo nilikuja nikakaa kidogo, lakini sikuja kama field. Kwa nikatoka zangu nikaja hapa. Kwa direct ndio hivyo. Mpaka leo hiyo, mpaka nikakatia watu tulikuja kama 7, mimi ndo nikaambiwa nibaki kwenye kazi. Umeona? Kwa ilikuwa kwangu ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo sijazunguka kituo kingine chochote, sina experience ya kituo kingine chochote zaidi ya Dodoma FM Radio mpaka ikafikia hapa.
Bana, maamuzi magumu aliyofanya kuwatenganisha wazazi na ndoto zao mpaka kufikia hapa ndio kitu ambacho kimemweka hapa mpaka sasa hivi. Wazazi wanasemaje kufikia sasa hivi?
Hawana namna, alishakubali matokeo. Unajua kwamba huyu tayari mtu mzima anajua anachokitafuta, basi mwache afanye. Kwa hiyo na wenyewe akipata zile feedback, tumemsikia fulani huko, kumbe noma. Basi fanya fanya fanya, hata kidogo wanabadilika kwamba sio lazima kila wanachokitaka wao lazima kila mtu akifanye.
Sawa, kuna watu wengi sana ambao wanatamani kufikia ambako wewe umefikia. Wana ndoto nyingi kama zako, watangazaji wanachipukia. Changamoto gani ambazo wewe umezipitia mpaka kufikia sasa hivi?
Sijui niseme changamoto, lakini changamoto ya kwanza ni watu kutokukuamini. Ndo nadhani ambao mimi nishapita kutana nayo. Yaani mtu akuamini kwenye kitu ambacho unakiwaza. Kwa inawezekana kati ya watu watu wanne akakuamini mmoja tu, napo katika kaengo fulani kafupi. Kwa yani unapotamani kufanya kitu usiwasikilize sana wale watu ambao wanakutolea comment za hapa na pale. Wewe jiamini mwenyewe. Mimi nilijiamini mwenyewe. Kwa hiyo ningekutana na maneno, mimi nishaambiwa kwamba mimi sijui kuongea, sijui kufanyaje, sijui na nini na nini na nini. Lakini nikasema mbona hichi kitu kama nakiweza. Kwa hiyo ilikuwa ni tabu sana. Mimi hata kupata kipindi, yani ile kipindi kwamba kuingia kwenye micharazo pale, micharazo ilikuwa inafanywa na watu hatari. Umeona? Ilikuwa ina Jizo Volt nakumbuka. Ili baadaye kaja kachukuliwa na Chaopa kama unampata. Kwa kuna mtu mwingine anaitwa Andrew Kuki, unajua zile. Kwa afu mimi ni kadogodogo, unajua zile pale niko pale kwanza nawaza pale naingiaje. Afu tayari wameshajitengenezea trust. Kwa mimi nikawa nimejiamini kwamba mimi naweza nikafanya hichi kitu. Acha niwaonyeshe kwamba niko nacho. Kwa watu ambao hawatakuamini, hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini wale ambao hawakuamini wageuze waje kuja kujivunia kupitia hayo. Kwa changamoto kubwa ni watu kukosa kujiamini na watu wengine kuamini watu ambao wanatamani kufanya vitu.
Sawa, hapo hapo mtaani kuna stori nyingi sana kwamba Ngelangela sauti yake haiko sawa kwenye maiki, lakini pia hana ubunifu wote kwenye maiki, lakini pia wanasema kwamba unabebwa na mwenye redio. Hii iko vipi?
Nabebwaje na mwenye redio?
Yaani mwenye redio anakubeba tu kwa sababu anakufahamu.
Mimi hatufahamiani na mwenye redio. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Mimi nilivyokuja Dodoma sikuja kwa ajili ya kushindana na mtu. Umeona? Na nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi. Ndio maana nilivyopewa kipindi kwa mara ya kwanza niliwaonyesha watu kwamba mimi ni nani. Umeona? Na mpaka watangazaji wengine. Mimi nadhani ni mmoja kati ya watangazaji nimeanza kwenda hewani, baadhi ya watangazaji walianza kunitumia mimi message kwamba mwanangu noma, tunapata kitu sound mpya. Yaani kuna sound mpya sasa hivi imekuja noma sana.
Watangazaji wa redio hao.
Watangazaji wa redio, sio redio hii, redio nyingine. Hizi stories za kwamba bwana Ngelangela bwana pale anabebwa na mwenye redio. Yaani sijuage hata zinatokaga, lakini nisha kupata siku moja.
Lakini ulishazisikia.
Nishazisikia kwamba bwana hata watu wengine wanakosa michongo pale kwa ajili ya Ngelangela. Mimi sina uongozi.
Anabana sana.
Anabana. Mimi sina uongozi wowote hapa. Yani ni mshauri tu wa kawaida ambaye nipo tu yani kawaida. Kwa hiyo nadhani jitihada zangu ndo zinanifanya kuwa hapa. Wewe fikiria, mimi ndo nimeipatia kituzo kipindi cha Micharazo Time. Umeona? Unakuja kusemaje kwamba labda sijui nini na nini, huyu mtu anabebwa sijui na nani. Alafu mimi ndo nimeipatia, nimechukua tuzo ya mtangazaji bora. Sasa unajua kusemaje kwamba mimi nafanyaje sijui nini na nini na nini. Umeona zaidi. Alafu pia tulileta ubunifu wa hali ya juu sana, kutoa vipindi vya burudani mchana.
Weka jioni.
Sisi ndo watu wa kwanza kuweka jioni. Sasa hivi watu wengine wanakuja wanaweka vipindi vya burudani jioni. Umeona? Ilikuwa ngumu sana kuaminisha watu kwamba kipindi cha burudani kipo jioni. Kuna mtu mmoja ashakuja kuniambia, nyie mnaweka burudani jioni? Sisi tuko busy bwana, tunasikiliza BBC Swahili. Umeona zile? Alafu ni mtu mkubwa, kijana yupo kwenye entertainment. Mmefeli sana. Kweli, lakini huwezi amini.
Listeners ambao waliongezeka kwa kipindi ambacho tumepambana mpaka kufikia hapa ni wengi kishenzi, mpaka tunashukuru Mungu sasa hivi kipindi ukizungumzia entertainment Dodoma huwezi kuacha kutaja Micharazo Time. Lakini pia messages zinazokuja kwangu kwamba kijana anatamani kuwa mtangazaji, anasema natamani kuja kukaa kwenye Micharazo Time bro. Unajua zile zinaniambia kwamba kuna kitu nimekifanya. Kwa hiyo Devi, unajua jinsi tunapambana kuitengeneza Micharazo, kutengeneza vipindi vingine vya burudani hapa vikisimame, kwa sababu ukiangalia redio yetu jinsi ilivyokaa, watu wengine wanaichukulia iko serious sana, wanaiogopa muda mwingine, lakini bado sisi wengine tunaonekana. Kwa hakuna kwenye issue za utangazaji hakuna mtu anayekubeba. Ukifanya kitu chako utaonekana tu. Umeona?
Sawa, umekuja na ubunifu mkali sana wa top 20 yako. Top 20 yako imeenda mjini, yani imeenda mbali sana kutokana na ule ubunifu. Hii ilikuwaje, ilianza anzaje mpaka ukapata wazo? Kwa sababu tunaona tangu mwaka jana, mwaka juzi ulikuwa hujafanya hivyo vitu, umeanza kufanya hivyo vitu karibuni. Ilikuwaje?
Process, kila kitu naamini kwenye process na wakati. Idea ya top 20 inavyofanyika ilikuwa ni idea ya Micharazo Time. Nyuma kabisa huko mimi nina mtindo wa kuwa na daftari langu ambalo ukiniibia hilo daftari, mzee umeondoka na vitu vyangu vingi, ambapo huwa naenda naandika kwenye maili yangu na viattach na nini. Kwa hiyo ilikuja kama idea ambayo inatakiwa kufanyika kwenye Micharazo Time. Kile nikikaa kwenye Micharazo Time inakaaje hapa? Naona natamani Micharazo iwe ya TV hivyo, nije na idea tofauti. Nikaona mbona kama kwa sasa hivi kwenye redio havikai, lakini kuna kitu nakitaka. Mimi nilikuwa siongozi top 20. Baadaye kwenye mabadiliko nikapewa top 20. Nikasema sasa nadhani hili wazo langu nitakuja kulifanyia kazi hapa. Kwa hiyo nikaanza kuitengeneza imani kwamba top 20 yangu ionekane bora. Kwa hiyo nimefanya top 20, top 20, top 20. Huku nawaza namna gani ya kutoka kwenye top 20. Basi siku ikafika nikaanza kulipanga lile wazo, nikaona kwenye Micharazo Time linaweza likatosha, lakini likanichelewesha kidogo. Acha nilihamishie kwenye top 20. Kwa hiyo likaja na tayari nilikuwa nina mpango wa vitu vya wiki nzima mpaka mwaka mzima. Umeona? Kila wiki mwaka mzima. Kwa hiyo nikaa nayo na nikasema nianze na kipi, nianze na kipi, nianze na kipi, nianze na kipi. Lakini pia lengo lilikuwa kushirikisha watu wa top 20 ambao wanasikiliza ngoma wazungumze. Ndio maana sasa nikaja idea ya kutoka nje, lakini to experience maisha ya watu wa kawaida. Ndio wazo la kwanza likaja kwamba lengo kubwa ni experience maisha ya watu wa kawaida na watu ambao wanapambana kufanya kazi. Ndio maana unaona niko kama majalalani, niko kama daktari, kama mwalimu, kwamba mtu anatamani kujua watu wanafanyaje kazi. Kwa mtu akitazama huko anaburudika, nadhani kuna kitu anajifunza. Lakini kingine, kuleta sanaa kwenye kazi. Ukizungumzia moja kati ya vipindi ambavyo unapokea feedback vyenye ubunifu mkubwa ni top 20. Wewe fikiria, unawaza ile sawa na series mzee wa movie. Umeona? Ambao unawaza kila siku kitu kipya, unaweka uigizaji ambao ndio utangazaji umegeukia huko. Siku hizi sio kwamba sauti nzuri, una muonekano mzuri, unaweza kama kamilika hivi vyote, lakini huna kitu kichwani, huna ubunifu kwenye kazi zako, hautaonekana, hakuna mtu, hakuna listeners ambao utaongeza. Kwa tumegeuza kuwa sanaa, ni utangazaji ufanye kama sanaa, ndio kitu ambacho mimi nakiamini.
Hapo hapo kuna tasnia imekuwa na watangazaji wengi sana. Sasa hivi ukizungumzia tunao kina Mpoki, kina Baba Levo, kina nani, wasanii wengi wa Bongo Movie wamegeuka kuwa watangazaji. Hii iko vipi kwa upande wako wewe kama mtangazaji ambaye umesomea kabisa uandishi wa habari na unafahamu?
Sijui kama wanapitiaga mafunzo kwa sababu sijafuatilia wao vyeti vyao vinasoma nini, lakini wengi ambao tumeshangaa tu kwamba wamekuwa watangazaji. Lakini
Yaani uwepo wao unaharibu tasnia, unaongeza utamu wa tasnia, inakuwaje?
mimi nadhani inaongeza chachu ya watu kupambana kwamba watu
Kwa ni vizuri mtu akishakuwa tu msanii awe mtangazaji.
hapana, na wale hawawi watangazaji direct.
Wanakuwa
Yani wanakuwa, ndio maana unaona wanakuwa ma co-host. Sijui kukuta mtu main host ambaye labda sijui muigizaji kwa mchekeshaji, wanakuja tu pale kwa ajili ya kuongeza kitu fulani. Hichi kipo katika karibia ulimwengu mzima kinafanyika, na sisi tunakichukulia vibaya kwa sababu watangazaji wengi tumezoea tu kwamba mimi ni mtangazaji wa kawaida, na wale wanatokea wanapendwa kwa sababu wanaweka sanaa kwenye nini, kwenye utangazaji wao, kuna kitu fulani wanakifanya. Lakini cha msingi wao kama wanafuata maadili, it's okay. Na hii inatupatia chachu sisi ambao tumesoma kabisa waandishi wa habari na utangazaji kupambana na kuwaza mbali zaidi. Ipo siku wao wenyewe tu wataanza kutoka kwamba hey, hao wenye fani yao wanakomaa wanarudi, unajua zile bana.
wamerudi.
Kwa hiyo wenyewe wanaanza acha tuwaachie. Kwa hiyo ni sisi kuongeza ubunifu sana, na hizi nafanya zaidi media za Dar.
Sawa, turudi kwenye swali ambalo nilikuuliza mwanzoni. Ulizungumzia kwamba ulivyokuja Dodoma kuna baadhi ya watangazaji walikufuata. Wewe na kumekuwa kuna utofauti mkubwa kati ya media na media. Hilo liko wazi. Lakini je, Mawasiliano yenu kama watangazaji nje ya media yako sawa?
Kwa baadhi ya watangazaji.
Kwa baadhi ya watangazaji. Yeah. Mfano tumechukua Micharazo Time ile pale umeiunda vizuri na kuwekea watu watatu. Sawa, wewe haupo. Kuna Stranger, unamfahamu?
Yeah, mwanangu.
Kuna Makangale, unamfahamu?
Yeah.
Kuna Nelly B, unamfahamu?
Kwa nini simjue?
Sawa, kati ya hao hapo natakiwa mmoja akae kwenye Micharazo pale, haupo wiki nzima. Yupi unamwamini kumpa kipindi na akakirani vizuri? Kati ya hao
Ah, huyu jamaa mchokozi huyo.
Stranger, Makangale.
Mmoja tu.
Natakiwa mmoja tu airani ile show, yani kwamba asimame badala yako wewe. Basi umechukua tuzo bwana.
Wote wakali hao lakini.
Anataka mmoja, si tunataka mmoja tu tuone sasa katika hao watu wote wakali tunajua, na ndio maana tumekutajia, sitaja wengine.
Yeah.
Kwa nini nimetaja hapo?
Ila wote wakali.
Kwa sababu ni wakali.
Umewataja kwa sababu ni wakali, si ndio?
Sasa nataka mmoja ambaye anaweza karani Micharazo Time.
Mmoja. Ah, sasa basi ngoja nitumie na hii ladies first. Nitamchukua stranger pale. Hebu stranger kaa pale, mtoto wa kike nini? Ah, wanaume wengine hawa. Watulie kidogo kwanza.
Tuna mawasiliano mazuri na Makangale.
Yeah.
Fresh.
Tunakutana, hatukutani sana, hatupigi story sana, kitu kutana tunapiga story, yani kwamba ile hi boy ni aje mzee. Oya, kama kuna kazi 1 2 3 hivi tuna share. Yani umefanya kitu hiki mkutana, oya ni aje. Lakini sio kwamba ile tunapigana simu au tumekutana tunapiga story hivi na hivi. Afu ile swali kama mara 18 naulizwa, kwani tushasikia tumepigana?
Hapana, swali zuri sana ambalo inabidi wewe ulijibu kwa ufasaha. Wa kulijibu ni wewe na yeye. Turudi kwenye game ya music. Inaonekana kwamba kabisa watangazaji mnawabania sana wasanii wa Dodoma. Muziki wa Dodoma sasa hivi haukui, na chanzo kinasababisha kwamba wanalalamika kwamba watangazaji wamekuwa wakididimiza muziki wao kuwa chini. Hii ina ukweli kiasi gani?
Yani mtu mwenye fikra hizo ni mtu ambaye hafikiri vizuri na hajui game jinsi inavyokwenda. Mtu ambaye anajua yuko ndani ya game anaweza akajua mchango wa media za Dodoma katika mziki wa Dodoma na wasanii wa Dodoma. Wasanii wote ambao unawajua Dodoma, hamna mtu ambaye amefanya vitu vyake moja kwa moja mtaani akafahamika na watu. Wote tumewasikia kwenye media. Umeona? Inawezekana alianzia media fulani akaja media zingine zikampokea, alianzia Beat Drive, alianzia sijui Micharazo, media zingine zikampokea moja kwa moja. Kwa hiyo hawabaniwi. Issue ambayo wanashindwa wao labda kusema, wameshatengeneza picha yao ya nje kwamba mimi msanii kuingia kwa Ngelangela, Ngelangela ni mbaniaji au Nelly B ni mbanaji. Umeona? Kwa sasa
Makangale hujamtaja eh?
kwani uko busy na Makangale mzee?
Mimi nimeuliza tu, si umeona umetaja watangazaji baadhi.
Nelly B mwanangu.
Makangale? Makangale.
Ni mshikaji ambao hatuna uwana ule wa kuzungumza moja.
Sawa, inaonekana mnawadai sana hela wanapokuja kuchukua, wanapokuja kuleta ngoma au vipi, kwamba bana bila kiasi fulani mimi sipigi ngoma yako wala nini, yani wewe pamoja na ma DJ.
Utaratibu huo si hatuna, na labda huyo msanii ajitokeze aseme mimi labda nilishawahi kudaiwa 1 2 3 4 5 6. Umeona? Hakuna kitu kama hicho. Wewe tengeneza kazi nzuri tu mzee wangu. Wewe tushakutana kwenye hizi kazi mara nyingi tunafanya, na unajua reaction yangu mimi kwa wasanii, na ushaniletea wasanii kibao tu, umeona?
Ananisingizia.
Nakusingizia vipi sasa? Ananikataa mwana. Umeona? Lakini issue za hela hakuna. Ni wewe mwenyewe kutengeneza kazi nzuri. Tengeneza kazi nzuri, kama una video tengeneza video nzuri, jiweke muonekano kwamba mimi ni msanii ambaye nataka kitu fulani. Kuna vitu vingine vinawadondosha wao wenyewe tu. Hawezi kujielezea, mtu anakupigia simu mwanangu, yani anakukoromea kama jamko, wewe inabidi tena uanze ku calm down kwamba mbona anakoromewa sasa. Mtu anaomba interview, oya sikia dogo, nataka interview hapo, unanipa unipi? Yes, hata mimi ni binadamu. Manake wewe mwenyewe kama kazi yako iheshimu, sidhani kama mimi nitakuheshimu wewe. Umeona? Njoo basi tuzungumze kwamba unataka ngoma yao hii 1 2 3, kuwa na kauli nzuri kwa DJ, kwa mtangazaji, kwa nani. Mimi nadhani mambo yatakuwa vizuri tu. Kwa sababu gani? Wanakoenda huko wananyenyekea, alafu mwisho wa siku hawapati matokeo, inabidi warudi tena kwetu kufanya 1 2 3. Kwa umeona? Kwa nadhani ni wao tu kujitambua na kufanya mziki serious. Kwa mfano sasa hivi unasema kwamba mziki haukui. Niambie msanii mmoja yoyote ambaye unamjua ameachia magoma. Umeona?
Wasanii wapo, sema ngoma sasa ndo hamzichukui nyie.
Upcoming. Kwa mfano nitajie msanii mmoja.
Wengi sana, kuna Sajilo.
Sajilo sisi tunafanya naye interview hapa karibia na ni kama nyumbani kwake, na ananitumia mpaka kazi zake, na najua mpaka ratiba zake za kutoa ngoma kwamba sasa hivi kasimama anataka kuja kutoa ngoma mwezi wa 6. Wewe unajua
I know that, lakini sasa wewe ndo wasanii ambao unawabania.
Hao ndio wasanii wanabania.
Wanasema bana, mimi nikienda pale lazima nipate hela.
Ngoja nikupatie.
Toa hela.
Hamna cha kutoa hela wala nini, hamna cha kutoa hela. Hata afu hela zisaidii. Na wasanii ambao wanatoa hela kwa ma DJ sijui kwa nini ndio wanakuwa mafeli wakubwa sana kwenye muziki. Umeona? Alafu wasanii wanaokuja tu na kazi zao nzuri ndio wanafanikiwa zaidi. Hela sio kitu cha mbele sana. Na muda mwingine unaweza kumpangia mtu ratiba labda wiki ijayo anahisi unataka sijui kitu gani kutoka kwake. Kumbe ni ratiba zako zimejaa. Kila siku tunawapokea watu kwenye micharazo, kwenye Beat Drive, kwenye vipindi vyote, na wengine wanasikika katika redio nyingine. Kwa hiyo issue sio fedha, issue ni kazi tu zifanyike.
Basi sawa.
Asante kwa kutazama OSTV.